Nikukaribishe mtazamaji unayetizama kipindi hichi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye wiki ya wanawake duniani, ambapo kitaifa inafanyika hapa mkoani Simiyu wilayani Bariadi. Kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, tumeweza kuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na kuhudhuria sherehe hizi amekuwa na shughuli mbalimbali ambazo amezifanya, mojawapo ikiwemo ni uzinduzi wa tawi la benki ya NMB katika wilaya ya Busega. Vile vile mpenzi mtazamaji, katika kama ambavyo unaweza kuona katika tukio ambalo linaendelea hapa nyuma yangu, hapa wanaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa chuo cha usimamizi wa fedha nchini Tanzania IFM tawi la huku kanda ya Ziwa.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na uongozi wote wa benki ya NMB, napenda kwanza kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kuja kuzindua rasmi tawi letu hapa Busega. Katika mkoa wa Simiyu, benki ya NMB sasa tuna matawi matano. Ili kuendelea kuwafikia wateja wetu wote na wananchi wa maeneo haya yaliyo karibu, pamoja na matawi haya matano niliyoyataja, benki ya NMB pia tuna jumla ya mawakala zaidi ya 60, lakini pia tuna mashine za kutolea fedha yani ATM zaidi ya 6 katika mkoa huu. Lakini kwa kutambua umuhimu wa kilimo ambacho huchangia takriban asilimia 75 ya uchumi wa mkoa wa Simiyu, benki ya NMB imekuwa karibu sana na mkoa huu katika kuendeleza sekta ya kilimo. Kupitia NMB Foundation, benki ya NMB tumeendelea kutoa elimu ya masuala ya fedha na utawala bora hasa kwa vyama vya msingi vya ushirika. Na mpaka sasa hivi tumetoa elimu kwenye AMCOS karibu 202 kati ya 383 ambazo ziko katika mkoa huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ahadi yetu ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa weledi na kwa ubunifu mkubwa kama nilivyosema, ili kuendelea kutimiza azma ya benki kuwa benki kubwa, imara na inayowahudumia Watanzania wengi hususani walioko vijijini. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huu ni wa kwako na kwangu ni moja tu, kuishukuru benki ya NMB. Kama alivyosema mkurugenzi, zaidi ya milioni 200 wametuchangia kwenye mkoa, na sisi tunamshukuru sana mkurugenzi, bodi na timu nzima ya NMB. Na sisi kama mkoa tunaahidi kuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa. Tunawashukuru kwa vitanda na magodoro kwa shule ya sekondari ya Simiyu ambayo tunaamini atakuwa yenye msaada mkubwa. Baada ya kuyasema hayo, naomba nimkaribishe naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji aweze kuja kuzungumza na baada ya hapo akukaribishe.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuijalia nchi yetu amani na kutuwezesha kukusanyika katika kusanyiko hili muhimu sana hii siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi wa tawi jipya la benki ya NMB hapa wilayani Busega. Hatua hii ni muhimu sana kwa benki ya NMB na wananchi wetu wa wilaya ya Busega na mkoa wa Simiyu pamoja na mikoa ya jirani. Tukio hili la leo ni kielelezo cha mafanikio makubwa yaliyofikiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais mnaiongoza wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kuisimamia vyema kabisa sekta hii ya mabenki katika utoaji wa huduma za kibenki kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maneno haya ya utangulizi, haikuwa dhamira yangu kusema mengi na kuomba sasa nikukaribishe sana ili Watanzania waweze kukusikiliza baada ya kuwa umeshafungua tawi letu hili. Karibu sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Busega oye! Simiyu oye! Nawashukuru ndugu wananchi, kufunguliwa kwa tawi hili na matawi mengine nchi nzima ni mwitikio mzuri wa matakwa ya serikali katika sekta ya fedha, kutengeneza mazingira bora ya biashara na pia kusogeza huduma za kifedha Karibu na jamii ili kutoa mwanya kwa Watanzania wengi zaidi kushiriki katika kuchangia maendeleo yao na ya nchi yao. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, Benki ya NMB ni mfano bora wa sera ya ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Tangu kubinafsishwa kwake mwaka 2005, Benki ya NMB imeendelea kukua mwaka hadi mwaka na kufanya vizuri katika soko la sekta ya fedha hapa nchini. Aidha, sote ni mashahidi kwa serikali inatambua na kutoa kipaumbele katika kuendeleza mabenki na taasisi za fedha hapa nchini, na ndiyo maana kumekuwa na ongezeko kubwa sana la mabenki hapa nchini. Nafurahi zaidi kwamba kwa sasa wananchi wa wilaya ya Busega wana benki ya uhakika itakayowawezesha kuhifadhi fedha zao na kufanya shughuli zote za kiuchumi kama ilivyoelezwa hapo awali. Ndugu zangu wananchi wa Busega, wilaya hii kuna uchumi mkubwa. Hata ukipita tu barabarani unaona kabisa dalili za uchumi mkubwa ndani ya wilaya hii. Wilaya hii na mkoa wa Simiyu kwa ujumla una uchumi utokanao na ziwa, uvuvi, lakini una uchumi wa mifugo, una uchumi wa kilimo. Kwa hiyo fedha iliyoko mikononi, msikae na fedha mikononi, pelekeni benki ili benki itumie fedha hizo kwa shughuli za maendeleo yetu sote kwa ujumla wa Tanzania, lakini na maendeleo yako binafsi mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niwaombe sana mtumie kwa wingi sana tawi hili ambalo leo tunalifungua hapa. Sasa kabla sikuondoka, niseme kwamba nilishafungua tawi hili kwa vitendo, na sasa nitamke kwamba tawi hili la benki ya NMB hapa Busega limefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante sana mgeni rasmi, naomba wote tusimame tumpongeze kwa hotuba nzuri ambayo imetuachia matumaini makubwa na mwelekeo mzuri.
Mtazamaji, baada ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kufanya uzinduzi wa tawi la NMB Busega, basi moja kwa moja msafara unatoka unaelekea katika eneo la Sapiwi Bariadi ambako anaenda kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo cha IFM katika kanda hii ya Ziwa.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi na vigelegele. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa hotuba yako na kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika kuipa tukio hili.
Basi mpenzi mtazamaji, karibu uweze tena kumsikiliza Mheshimiwa Makamu wa Rais akizungumzia shughuli mbalimbali na jinsi gani alivyofurahishwa na mapokezi na utaratibu mzima wa chuo ambacho kinaenda kujengwa sasa kwa ajili ya wakazi wa kanda hii ya Ziwa katika wilaya hii ya Bariadi mkoani Simiyu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la chuo katika ujenzi wa kampasi hii ni kufanya hii kampasi kuwa kituo kikubwa cha chuo kitakachotoa huduma katika kanda ya Ziwa ikijumuisha mikoa ya Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara, Kagera, Geita, Tabora, lakini pia tunatizama na nchi za jirani. Na nihitimishe kwa kushukuru sana tena kwa kuitikia mwito wetu wa kuja kutokea jiwe la msingi, na tunatumaini kama ulivyosema utakuja kututembelea tena, na sisi tunasema karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Simiyu oye! Sapiwi oye! Tanzania oye! Rais wetu oye! Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wana Sapiwi, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, shughuli yetu hapa ni kuweka jiwe la msingi wa chuo hiki cha usimamizi wa fedha, chuo ambacho viongozi wa chuo wamesema vizuri sana, ni chuo cha kanda yote ya Ziwa. Itasomesha wanafunzi wote kutoka kanda ya Ziwa, lakini ikiwezekana na nchi jirani. Kwa bahati nzuri, chuo hiki kimejengwa hapa Sapiwi. Hiki ni chuo chenu na wala sio chuo cha serikali. Ni chuo cha hapa Sapiwi, ni chuo kilichoko mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo matunzo ya chuo hiki inategemea wananchi mliopo mnaokizunguka chuo hiki. Mbali na majengo na vifaa vingine vya chuo, chuo hiki kitachukua vijana wa Kitanzania wanaotoka kanda hii ya Ziwa. Vijana wale wote wako chini ya mikono yenu, ndugu zangu. Usalama wao uko kwenu.
Tunawaomba sana chuo hiki mkipokee, mkikubali kuwa cha kwenu, na ulinzi wa mali na watu watakao kuwepo uwe mikononi kwenu. Simiyu oye! Sapiwi oye! Tanzania oye! Rais wetu oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna tena la ziada na kukumbusha kwamba kwa siku hii ya leo tulikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo amefanya matukio mawili makubwa. Mojawapo ilikuwa ni kufungua tawi la NMB katika wilaya ya Busega, lakini vile vile hapa alikuwa anakamilisha uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa chuo cha IFM. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution nikutakie basi utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata, lakini nakukumbusha kama utahitaji kuendelea kuvitazama vipindi hivi, tembelea basi katika YouTube channel yetu ambapo utakuta kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha leo. Kwa siku ya leo hatuna la ziada, kwa heri.